I grew up nikijua naweza ongoza watu. Najua. Because I remember niliingia high school and I remember we had our first PE. Na nakumbuka nikianza hapa nimesema I'm self-made in many ways. And napenda kusema hivyo kwa sababu mimi ukiniambia I'm a comedian, hata kama nasemanga I'm a comedian, najuanga I'm not a comedian. I have a lot that I can do. Na sijaifika point nasema hapana, mi siwezi fanya hivyo, mi nafanyanga hivi. Ah ah. Na kuanga ule mse wa I can do it. Because I remember when I went to high school, tulienda our first PE and I knew I was not good in football, but I knew naweza cheza futa. So nakumbuka tumeenda PE ya kwanza and sikujua mwenye alikuja kutusimamia ni mwalimu wa games wa shule mzima. So mi tukacheza, nikaona ameniita akaniambia, "Unaweza patikana kesho jioni?" Kaambia, "Yeah, kesho kuna games, I want you to come na nitakupea place ucheze." Do you know tulicheza na kulikuwa na timu ya form 4 na kulikuwa na timu ya form 3. Mi nikachukuliwa nikawekwa kwa form 3. I was given number 7. Nilicheza nikacheza and every person hiyo day, that's when jina Amo ilitoka. I was like, "Wow, huyo ni form 1. Ay, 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 ay. And I remember after a month nikakuwa games captain wa shule mzima and I was only in form 1. So nilikuwa games captain wa form 1, nikiwa form 1, form 1, form 2, form 3 hadi form, I think hadi form 3. Juu after form 4 mi nika change vitu kadhaa ndio kwanza ni focus na masomo, na despite bado pale form 4 kutoka bado nilikuwa naonekana kama mi bado niko kwa games. Juu ungekuta kama ni decision za nani anacheza naitwa juu they still see that person in me, you get?
Yeah.
So kulikuwa na hiyo nini venye na bond na walimu, venye na bond na ma student. Yeah, ilikuwa I think high school, ukiniuliza high school and campus, I had good moments in high school than in campus. Juu pia campus nitawaambia vitu mob zili happen zenye nilishtuka.
Tutafika hapo. And I think That leadership stuff ama that leadership, kusikia you can lead people and all that, uli gain from the fact that you underwent the traditional way of rite of passage.
Tutafika hapo.
Because nayo pale unajua haikuangi mchezo.
Pale nayo Ni upate akili ama usipate.
It's either upate akili ama upate akili. So umeingia high school. What are the shockers zenye ulipatana nazo despite the fact that umemention hiyo kuna yenye ulipatana gayism and all that?
We.
Kuna vitu zilikupiga butwa.
Mimi sikuwa nimezoea kuoga na maji baridi. Guy, na when I say maji baridi, I mean maji baridi. Unajua Leshao iko almost Ndaragwa.
Yeah. Huko ni kwetu, my brother.
Yani place kuna baridi. Yeah? And you have to take a shower. Kama hii wacha niseme naogaga. Disclaimer, huwa naoga. Hiyo time ai tulikuwa tuna, we used to call it gothiga. Unadhiga ile like in a week you take a shower once. It used to happen cause yo asubuhi unafaa kuoga na maji baridi sijui nini. Hizo ni moments za high school na zilikuwa challenges zenye we took them as vitu za kutupea nguvu. Una get? Hatukuzitake kama challenges. Kuna vitu that's unapatanga hadi sahii unapata vitu zingine zinakuhappenia, you are taking them as challenges na zinakuwa challenges kwako, but hazifai kuwa challenges, zinafaa kuwa vitu za kukupea nguvu. So hizo ni vitu zilikuwa zinatusaidia sana juu ulikuwa unapata sometimes unajipea nguvu, unaenda tu kwa hiyo shower and unaenda kwa class saa 10 masomo inaingia. Hiyo nilikuwa one of the challenges, but as I said ilikuwa challenge, but we took it as a kitu ya kutupea nguvu. Another thing I think ni ile tu homesick, kukuwa homesick. By the way, kitu ilikuwa inatu affect sana juu na unajua umekaa shule for almost 2 months ama 3 months hujaona home na ulikuwa umezoea home, but tulifika point sasa huko mathird year hadi ushazoea. Kulikuwa na challenges zingine. By the way, I didn't have challenges in high school mimi.
Now,
I always felt nikaa na okay, kulikuwa na hiyo nini ya sasa tunarudi shule nini, ushaonja home, but I think high school was the best. Mi high school nilijibamba yangu yote.
Now transitioning to high school, Sijasikia umemention kama mlienda the same high school na brother yako.
Eh, oh, by the way, as I said, mi na brother yangu we were a bit different when it came to masomo. Na brother yangu alienda shule yenye iko karibu na home, mimi I went to shule ya yenye ilikuwa mbali. So brother yangu sasa pale tuka
Iseme tu, stop being humble. Stop being humble.
Si kukuwa humble, natafuta jina ya Ah, si hiyo, hata ni ile nasema tuka drift, ile like tumeachana sasa.
Ulienda high school, yeye alienda secondary. Correct.
Juu nilikuwa nataka kusema mi na brother yangu we had a certain bond. Sasa si ni matwins, tulikuwa tuna pamoja. Sasa tumedrift, mi nimeenda high school mbali na yeye ameenda shule karibu na home. So yeye anatoka shule day school anaenda home, so unaona hatupatani. But so ulikuwa this is the funny part. Sijui kama brother yangu ataona hii, but ni sawa. So brother yangu, si unasikia kwa day school. So day school unajua pale ni watu wa home, so wale ni watu wako na the same, wamelelewa pamoja, wanajua vitu the same. Mi nimeenda high school, bro, sijui kuongea Kiswahili poa, sijui nimekuta sheng, eh? Nakuta watu wametoka sijui Nairobi, wamekuja wanaanza kuniambia kuna huyu jamaa anaitangwa Chris Brown, bro. Chris Brown, kuna jamaa anaitwa sijui Meek Mill, kuna jamaa anaitwa hivi. Hiyo time mimi najua tu Diamond, Harmonize, Rayvanny, au ndio nilikuwa najua. So you can tell kuna vitu zina change kwa life yangu. And the funny part, mi nilikuwa naenda naziandika hizo mangoma, naambia bro, sasa enda uchachishie watu wa shule na hizi mangoma. Bro, na yeye alikuwa msee wa kuziget. So as in tuliishi hivyo na bro, like nikijua vitu na kuna hii movie enda watch. Juu unajua huko saa nimeenda hadi nimeambiwa kuna movie. Kwanza nimeambiwa kuna hadi kitu inaitwa Netflix. Mimi sikuwa najua. Anyway, vitu tu mob zilichange high school, na as I said before, I think ni venye nimegrow hiyo time ya before I went to high school inanisaidia kukuwa msee mpoa high school. Like huwezi kuja uniambie tuvute bangi na mimi sijafunzwa nikivuta bangi, unajua? So ilikuwa vitu kaa hizo. High school ilikuwa tu sawa, like yo ilikuwa sawa.
So ile foundation ulipata when growing up, kwa sababu kuna place fulani wasee hu drift, especially pale kwa rite of passage, unaanza kuingia kwa mambo za drugs and all that.
Eh,
Hiyo haikukuaffect kwa sababu you had a very good foundation.
Haikuni affect.
Now you're in high school and you umekuwa games captain for like 3 years.
Yeah.
And now it's time to concentrate on your studies.
Okay, not even time, bado ukumbuke the funny part, bado nikiwa nacheza game juu nilienda nikaingia hadi school team. Nikisema nilijibamba high school, this is what I mean. Hakuna funky sikuenda.
Wow.
The only kuna subject sikuwa naenda contest cause me I was not good in chemistry. Hiyo nayo acha tu niseme ukweli. I was not good in biology, but I used to do biology. Sikuwa nimefika hiyo kiwango ya machopi wa bio. But hii wacha niwaambie kama hamjui. Hii na si kujifanya. I was so good in math.
Wow.
Mpaka saa hii I'm so good in math. Nakumbukanga mao za high school zote, like I was so good in math. Yani wacha niseme wale walikuwa wanaitwa mathematician, I was that kind of a guy. Na ilianzia pale Raima. I was so good in math. Yani sikuwahi hata hiyo ndo ilinifanya niende most of contest nini mingi. Tulikuwa hakuna contest sikuwa na miss ya Mau. Nilikuwa naenda zote zote zote. I was also good in Kiswahili. Nilikuwa poa Kiswahili. Yani when I mean I was so good. Like I was so good in Kiswahili and math, hizo mbili. Like kama sijapata A na feel sijafanya kitu. So hizo ndo vitu zilikuwa zinanipea. I think I had a connection in games, math and Kiswahili. Hizo ndo vitu zilikuwa zinanifanya high school ni feel niko happy, because when it came to vitu za Kiswahili, I had a good relationship na mwalimu wangu wa Kiswahili. Juu unapata anapenda games, tuko na yeye kwa games. I used to be a chopi wa Mau. So unaona niko kwa hiyo tu bado nini, juu unapata hata tukua games tunaongea. Sasa ile Mau ilikuwa aje? Ah, kuna hii swali inanisumbua, acha nitakuja. I was that kind of a student. So high school was the best, yani the best. Kama ni kwenda tunaenda makonte, tunarudi na hizo ma certificate, hiyo inanimake tu nikuwe happy. Hata my mom every time hata aniulizi ulishika mtihani ngapi, anaanza hesabu ulipata ngapi?
Wow. Now That brings me to my next question, kwa sababu you've said your mom hakuwa anakuuliza umepata nini, kwa sababu she was sure you are a performer.
Yeah.
Now, your background ama kwenye umetoka, was it giving you pressure to perform? It's either you perform kwa sababu unajua kwenye umetoka.
I think sikuwa na hiyo pressure, but I had a pressure ya mimi mwenyewe. So when si nimekwambia nimegrow kwa a humble family, so pia school fees ulikuwa unakuta kidogo ni kizungumkuti. So my uncle came through, and I think nikisema hesabu, this is what I mean, mtaelewa. My uncle was doing finance na he alikuwa ameenda sijui Mangu, when Mangu was Manguin. Unajua siku hizi Mangu si Mangu na akina Alliance si Alliance, 'cause we all know what happens and after. Masomo imeacha kukua masomo juu watu wanaibia. Sahii kama uko hapa unaweza hongana na upate, sahii hauwezi jua nani ya mtrue. Na get?
Yeah.
But najua kuna mastude wanasoma. But hiyo time my uncle alienda sijui Mangu akamaliza, akaenda sijui KU, amemaliza, ameanza kufanya finance, alikuwa anafanya accounting. So I think in Kikuyu tunasemanga komotokia.
Oh, yeah.
Yeah, so nitakuja kuambia how that uncle mpaka saa hii I kind of feel we have that Na how ana nini mambo yangu ya comedy.
connection.
So my uncle alicome through, akasema atanisaidia, and so nilikuwa na ile pressure like, yo, my uncle ananisaidia, so siwezi mlet down, you get? So nilikuwa hata nikienda kucheza hizo magames, unapata mimi I was this, by the way, nilikuwa hawa mastude, ndo uelewe. I think hii ni nini, kama ni si ati ni masomo ya kusoma unaelewa. I think it was in me 'cause kama ni funky, I was this kind of a student, sikuwa na revise hesabu. Ati unanipata na calcs ati na revise juu niko na exam. Mi nilikuwa mse, tuko games leo, tuende, ni PE tuendeni, ni time ya entertainment tuendeni, time ya kusoma ni ya kusoma, time ya games ni games. Na I think mpaka leo nakuanga hivyo. Kama si time ya kufanya hivi, wachana, fanya chenye unafaa kufanya saa hii. So sikuwa ule mse ati ai, hapana, ni games, wacha mi nikasome. Ah ah, mi ni kama ni games, twende games. Kama ni kusoma, ni kusoma. Sasa ulikuwa unapata kaa ni hesabu, nilikuwa na nini? Nilikuwa, unaona venye unazungukanga class, beshte yako anakuambia, "Hebu kuja unifunze hii hesabu." That is where I'm doing my revision now. Nafanya revision kufunza watu. Ile wakati nakufunza, mimi nikishaipitia ni hivyo, nikikufunza ndo nishamalizana nayo.
You understand better by teaching.
Yeah, me I would understand better by teaching na kufunza wasee, una get? Na that's why nikakwambia I had a good bond na watu. So I think ilikuwa inanisaidia pia. Juu kaa ni pia games, nikitoka games, mi kaa nimechoka nakuja kulala class. Nitaamkia hiyo class, hiyo prep asubuhi. Sikuwa najisumbua. Hivyo ndo nilikuwa. Sikuwa natakanga kujipea pressure na life. I used to understand kama ni hivi, accept. That is the, umechoka, hata haitaingia. Yeah.
Now, how are you able to balance the fact that you're good in sport, you're good In studies?
That's a good question.
Where were you finding the balance? Na pia students of that nature, juu pia mi nimesoma na wao, kuna time inafikanga hiyo nini inawajaa kwa kichwa. They think they are some kind of gods. They Dominating.
I know, I know. I think venye tu nilisema, juu ya kukaa na venye nimegrow kwa life yangu, nikijua shida ni nini, ilikuwa inanisaidia nikuwe humble kwa watu na sikuwahi jiona. Another thing nitarudia, mimi nilikuwa nimejiambianga kama ni masomo, ni masomo. Kama ni class, nilikuwa na focus. I used to listen. Sikuwa mchezo all the time. So, na kama ni games, mimi kama ni games, I would play it vizuri. Kama ni kusoma, na ni time ya kusoma, nasoma. Another thing I think pia ilinisaidia, and I used to do this every day. Kitu sikuwa nafanya tu ni weekends. I used to wake up. Tulikuwa tunaamka shule yetu compulsory by, ulikuwa umeamka by 4:40, 4:40, yeah, na mlikuwa mnakuja kuamshwa na watchman. So mimi tulikuwa tunaamka kitu saa 10, like 40 minutes before the actual time ya kuamka. So I was always sharp. Tulikuwa tunaamshana. Tulikuwa kaa group, wasee kaa 10. And I'm happy that hao wasee pia wao walipita.
Na okay, sahii sijui wako wapi, but walipita. Tulikuwa tunaamshana, tunaambiana kesho uniamshe tu, tunaenda tunasoma. Kwanza nikijua leo ni games, na make sure nimeamka mapema, nasoma, najua kaa nishapitia hiyo kitu. Kama ni geo, nasoma geography, namaliza. Si leo ni games, so mi hata nikienda games nilikuwa nishasoma, una get? So I was always kujipanga, na unasikianga students lazima ujipange, usikuwe msee wa we unafanya tu mambo vua. That's why nilikuwa najua kaa ni time ya kusoma ni time ya kusoma, kaa ni time ya games ni time ya games.
So you found a good balance.
Yeah. Una balance vitu.
So now nikurudishe penye sasa umeacha mambo za sports, umeanza kufocus na masomo.
Okay, si like ati nilianza kufocus na masomo.
Like you energy mingi sasa iko focused on
Eh, sasa juu nimefika form 4 sasa. Yeah.
Did that change anything in terms of your social life in school?
Mm-mm. See, that's when nilikwambia after hata nimeacha nini, mwenye niliachia alikuwa classmate wangu.
Kukuwa captain, yeah. Oh.
So unaona hata tunakaa kaa ananiuliza hapa tunaweza fanya nini. And let me tell you guys, mwenye anaitwa, alikuwa anaitwa Sanchez, na tulikuwa tunamuita Sanchez cause there was a player in Arsenal alikuwa anaitwa Sanchez, cause that guy alikuwa so good in football, na venye alipewa hiyo nini, alikuwa anacheza nini poa, and as we speaking right now I think anachezea majuu. Yeah, anacheza majuu na I'm so happy for him. So hiyo time bado nasoma, unanipata bado niko kwa games. Nikiwa form 4 bado nachezea shule. So niko pale, hata tukiambiwa tutengeneze team, anasema Sanchez na Amo tengenezeni team. So ni venye tu ye ni games captain, but mi bado sijaacha kufanya vitu zangu.
Oh, alright.
Yeah.
Ni venye tu hiyo the leadership role ime transition now from you to him. Ah, beautiful. Now, how was the KCSE? Iliwafanya maneno?
Let me tell you, Maina kilituramba. Chenye nilikuwa na expect sikupata hiyo, but let me say God anasaidia.
Ulifanya KCSE ya nani?
Sitawaambia ndio wasijue, but anyway, I think okay, nilifanya ilikuwa ya nani?
I think Kaimenyi, if I'm not wrong.
Si Kaimenyi, alikuwa huu anaitangwa nani mwenye after Kaimenyi? The guy,
Nani? Matiang'i.
Eh, ilikuwa ya Matiang'i.
Mo Matiang'i.
Eh. Yeah. But wacha niseme hata kaa nilianguka, si kuanguka sana, nilipita. Let me say nilipita cause hiyo mtihani ili nini ilinigeuzia, sikuwa na expect vitu kaa hizo. Wee.
Ni kugeuziwa, tuligeuziwa.
But the funny part, na nitarudia, mind you, chenye kiliniangusha ni kitu sikuwa najua. Nilianguka juu ya chemistry na bio, but I got an A in math and I got an A in Kiswahili. So as I said, ndari muge, nilikuwa jua yani hata hiyo paper ulikuwa una by one hour ushamaliza pa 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 yote. Kama ni Kiswahili una sijui fasihi hizo nilikuwa na kuchambua Kiswahili, sijui unachambua hizo ma set books nilikuwa najua. So that's why nashinda nikisema nilianguka, yes, but there is part of that exam sikuanguka, and that was math na Kiswahili. Hata mamangu aliniuliza after KCSE imetoka, "Ulipata nini hesabu?" Sijui mbona hakuwa ananiuliza ulipata nini in total, alikuwa ananiulizanga tu ulipata hesabu na nini Kiswahili. Juu aliishi kusema mi nataka ufanye accounting, juu yeye anajua niko so good in math. Yeah.
Sasa umemaliza form 4. What next?
Maliza form 4. Kijana akarudi pale Gishagi. Sasa nimerudi Ocha.
Ol Kalou.
Ol Kalou. My friends, mimi ni Mkikuyu. Wakikuyu tunajulikana na biashara.
Correct.